Mtume alikuwa hajui kusema sina, wala alikuwa hajui kusema hapana. Kama hana kitu yuko tayari kukopa. Jamani, niazimeni kitu kadhaa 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 kadhaa, kwa sababu kamjia mtu anamtaka haja pale, hamrejeshi patupu. Kwa tabia hii Mtume aliweza kuzimiliki nafsi za watu wengi sana. Hana kitu Mtume wa Mungu, lakini ule ukarimu wake ule, watu wakiamua kwamba kama ndo baba yao, kama ndo mtu mwenye uwezo, kwamba akienda mtu harejei, japo maneno matamu atapata. Na Mwenyezi Mungu anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratin khairun min sadaqatin yatba'uha adha, maneno mazuri kumjibu muombaji na tabia ya kusamehe makosa ya watu, kwa hakika ni jambo bora zaidi kuliko sadaka ambayo inafuatiwa na masimbulizi na maudhi. Basi bora mjibu mtu maneno mazuri kabisa. Sasa hivi hali yangu iko si nzuri, lakini inshallah inshallah inshallah, nipitie siku kadhaa kadhaa, nipitie pale kadhaa kadhaa, subiri kidogo, ningoje hapa hapa, ningoje hapa hapa. Yani na yule mtu naye vile vile hajioni kama kaadhirika, hajioni kama kafedheheka, anajiona kaheshimiwa sana, kapewa hadhi sana. Hiyo ni faida ya pili katika hadithi hii.